Ni takribani mwaka mmoja sasa baada ya baadhi ya walimu wanafunzi walioko kwenye vitendo kubainika kumwadhibu vibaya mwanafunzi wa shule ya kutwa ya Mbeya na picha hiyo kusambaa kwenye mitandao. Safari hii utovu wa nidhamu kwa walimu wanafunzi umetokea wilayani Lushoto mkoani Tanga. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Lushoto January Lugangika akazungumzia tukio la Fredrick Shebila na Sadati Mohamed, walimu wanafunzi katika shule ya sekondari ya kutwa ya Kitala iliyopo wilayani Lushoto.
Kimsingi hii taarifa nilipoipata na hawa walienda wakamatwa pale kituo cha polisi Soni, kwa nikawakuta pale moja kwa moja, ikasimamia taarifa ikaandikwa na tukawapeleka kituo cha polisi kikuu cha Lushoto. Lakini pia kabla ya hapo walikuwa wameshapelekwa kwa daktari kupimwa kuhakikisha kwamba kweli wamefanya mapenzi. Kwa hiyo imedhihirika kwamba kweli wamefanya mapenzi. Sasa swala hili la watoto wanafunzi hasa kuacha majukumu yao ya msingi ya kusoma shule. Siku za Jumamosi na Jumapili siku za kumalizia kazi za shuleni, homework. Lakini wao wanaachana homeworks, wanakwenda kufanya mambo mengine ambayo ni pamoja na hayo ya ngono. Swala hili pia linaleta kichefuchefu hasa kwa walimu. Wamekuja kufanya mazoezi ya ufundishaji ili wakamilike kuwa walimu halisi. Lakini jambo la ajabu, wanaanza kujishirikisha na mapenzi na wanafunzi wao hawa wanaowafundisha.
Kasim Sengaso ni afisa elimu sekondari wa wilaya ya Lushoto.
Kama kutakuwa na masomo ya ziada, ni lazima yafahamike kwamba yanaisha saa ngapi, ili hata mzazi awe ni rahisi kumfuatilia mwanaye. Na kama mzazi utakuwa hufuatilii mtoto wako, ina maana kwamba anaweza akafanya kitu ambacho hukijui, na unaweza ukashtukia hata huyo mtoto anaweza kawa na mimba hata miezi 5, 6, ndio unashangaa, kitu ambacho si kizuri.
Wananchi nao hawakuwa nyuma katika kulizungumzia tatizo hilo.
Mimi ningeona walimu wapewe adhabu kali, kwa sababu ile swala aliyofanya sio zuri. Hata kama wamemconvince mwanafunzi kakubali, lakini sio sheria.
Kwa kweli kitendo cha walimu walichofanya sio kizuri, nastahili wafungwe.
Kama walimu hao, hilo tukio walilofanya sio tukio jema, sio tukio linalofundisha hata kwa wengine. Wangechukuliwa hatua za kinidhamu na serikali.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Lushoto mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.